Ladies and gentlemen, during and before the general election, William Ruto incited the Mount Kenya region against Uhuru Kenyatta. But as we speak, Mulima umeanza kuteleza kwake William Ruto. Mulima haumsikizi William Ruto. Why am I speaking like this? Kabla ya uchaguzi na kabla ya kampeni za mwaka 2022, Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Odinga waliweza kuja pamoja, wakaelewana kwamba waweze kuleta pamoja taifa la Kenya, unity. Mahala ambapo Uhuru naye Raila Odinga waliweza kuelewana kwamba ili taifa la Kenya lije pamoja, kuna mambo ambayo wanapaswa kuweza kuyazingatia, kisha yale mambo wayaeke kwa kitabu ili taifa la Kenya lije pamoja. Na katika yale makubaliano waliweza kuelewana kwamba kuna maeneo ambayo yamekuwa yakiachwa nje kipindi cha uchaguzi, and that's why Uhuru Kenyatta aliweza kuamua kumuunga Raila Amolo Odinga mkono ili angalau maeneo mengine yaweze kujihisi kwamba nayo yako ndani ya serikali, na wakaweza kuelewana kwamba kuna mambo fulani ambayo wanafaa kuimplement. Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, they were pushing for BBI, Building Bridges Initiative. Walikuwa wanajenga bridges gani hizi? Raila Odinga na Uhuru Kenyatta katika ile BBI ambayo walikuwa wana push, kulikuweko na mambo mawili muhimu kule ndani. Jambo la kwanza, to increase the revenue allocation ama revenue shared to counties up to 45%. As we speak, sasa hivi it's around 15%. Number 2, Uhuru Kenyatta katika yale makubaliano ya BBI ambayo walikuwa na push, they were pushing for the issue how the revenue allocation is shared to counties. One man, one vote, one shilling. But William Ruto and the Mount Kenya leaders, they rejected the BBI. Surprisingly, mpenzi mtazamaji, I think all the governors and all the leaders, 90% of the leaders from Mount Kenya, they are from UDA. Those people who rejected the BBI, Building Bridges Initiative. Na waliweza kukataa BBI only because watu ambao walikuwa wanapigia ubatu BBI walikuwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, na William Ruto aliweza kuwadanganya kwamba hii BBI itakuja kufanya Uhuru Kenyatta asalie mamlakani. Walikuwa wanajua kwamba BBI iko na mambo mazuri, but as we speak wakaweza kuikataa. Sasa hivi wameanza kufufuka, wameanza kuona kwamba waliteleza. As we speak, Mount Kenya governors, kipindi ambapo walikuwa wanapatana na CRA, CRA inamaanisha Commission on Revenue Allocation, kuweza kupeana mawaidha yao. Those leaders who rejected BBI, who were campaigning against BBI and Uhuru Kenyatta against Raila Odinga, they are now reviving the BBI, the one man, one vote, one shilling. And these Mount Kenya leaders, the 11 governors who are being led by Mutahi Kahiga, the Nyeri governor, they are saying that for a county to be stable, they have to be jump-started with 7 billion, which is 45% BBI. One man, one vote, one shilling that they rejected. One man, one vote, one shilling, it was the BBI document. Ni kitu gani ambacho kiliweza kuwafanya kile kipindi wakaweza kukataa? Na ni kitu gani ambacho kimeweza kuwafanya sasa hivi wamegundua kwamba Uhuru Kenyatta Alikuwa na mawazo mazuri kuelekea upande wa Mlima Kenya kuhusiana na BBI, kuhusiana na kaunti ziweze kupewa mgao wa bajeti kulingana na jinsi ambavyo wana contribute kuelekea kwa KRA.
First and foremost, we have 47 counties. It's pointless to start speaking about sharing if any of those counties are not working. We must make sure, sit here and ask ourselves, for one county to be working in Kenya today, what is the minimum we must give every county across this country, regardless of whether Lamu has 110,000 people, Nyeri has a million, Kakamega has 2, Kiambu has 3. Because as far as I'm concerned, I'm a Kenyan. And if Kenya will develop, let us stop. We are still working around the colonial mentalism. Can we ensure that we sit down as CRA and say, and I'm giving you, I have been a governor twice. The minimum you need for any county to be operational is 7 billion. Weka hiyo. Take that one, and even if you give 7 and don't give anything else, let them go and everybody will survive. So let's review that. What is the basic share for every county to be operational? One of the things I would want the CRA to ask themselves this question. You talk a lot about, oh, you want to incentivize, I don't know whom to do what, increase revenue. Have you ever asked yourself this question? Who bakes the cake? Because once we ask ourselves that question, as commissioners, as governors, as Kenyans, then we will not give someone a knife and another one a panga to go and eat the cake, because it's already telling us that one is advantaged, the other one is. And so we must start with the key. Now that we are here, we want to discuss, you have listened to others. Can we look for the knife that we shall give everybody, an equal knife, the same size, to cut the cake? If we do not do that, then let us ask ourselves, who brought the flour, who brought the eggs, who did the baking? But we can't wake up one morning when the cake is ready, all of us now come and start saying, let us start by having it equally. Where were you when we were baking it? We must ask. Have you asked yourself that question? When I look at your formula, whether the first, the second, or the third, it doesn't appear. Because CRA, in terms of equity and thinking about the future cake, must also incentivize those that are producing. Why are you not looking at that? If you want a bigger cake next year, we are only saying, so if you reduce Murang'a's ability to produce coffee, Murang'a's ability to produce avocado, what will happen to our GDP the year after?
Because Mwalimu Mutahi Kahiga aliweza kupost hivi: as the chair of the Central Regional Bloc, I present the views of the 10 counties to the Commission on Revenue Allocation CRA during a consultative meeting held in Nairobi. We are requesting fairness in the preparation of the fourth basis of revenue sharing among county governments, and CRA should carefully review population, health and land areas and other perimeters. We call upon the CRA to allocate resources as per the region's contribution to the national cake as opposed to equal treatment at the table. Let us equip and strengthen our counties. This is what Uhuru and Raila were pushing. But William Ruto incited them against Raila Odinga and Uhuru Kenyatta. What has changed? Before we look up to this, let me just request you, if you are watching us for the first time, please take your 1 second, your 2 second and subscribe. Ukishapiga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu share kanda hii kuelekea kwa grupu moja. Kisha tuambie mtazamaji eneo ambalo ulipo, kama uko nje ya taifa la Kenya tuambie, kama uko ndani ya taifa la Kenya vile vile tuambie. Kitu ambacho nimeweza kuona hapa, Mutahi Kahiga anatuambia hivi, there is no way mtu mmoja anapewa kisu, mwingine anapewa panga, alafu Wanataka waweze kukata keki. Anasema hivi, mtu automatically, mtu ambaye ameweza kupewa panga atajikatia keki ambayo ni kubwa, alafu yule ambaye ameweza kupewa kisu atajikatia keki ambayo ni ndogo. Anamaanisha hivi, mpenzi mtazamaji, there is no way watu ama counties zinapewa pesa ambazo ziko equal, kipindi ambapo Nyandarua wana contribute pesa nyingi kuelekea kwa serikali, Nyeri wana contribute pesa nyingi kuelekea kwa serikali. Mutahi Kahiga na propose kwamba Nyandarua ipewe pesa zake, Nyeri ipewe pesa zake, Kirinyaga waweze kupewa pesa zao kulingana na jinsi ambavyo wana contribute kuelekea kwa serikali. Because I heard him speaking, oh, sijui maeneo fulani yana contribute kahawa, wengine wanalima avocado, hivyo basi watakuwa wana contribute pesa nyingi kuelekea kwa serikali. This is what Uhuru Kenyatta and Raila Odinga were proposing through BBI, but they rejected. My question is, hawa magavana 11 kutoka upande wa Mlima Kenya, kwa sababu ameongea 10 plus na yeye ni 11, wameweza kujiunga and they are now pushing for one man, one vote, one shilling. Uko sure yule mwanaume mwenye alikuwa anapingana na BBI atakuja kuwapea sikio? Kama William Ruto aliweza kupingana na BBI kipindi ambapo alikuwa deputy president, what about kipindi ambapo yuko president? Ataweza kuwasikiliza kweli? Ataweza kuwasikiliza? Hilo ndilo swali ambalo nauliza. Because William Ruto alikataa BBI kipindi ambapo alikuwa deputy president. Sasa hivi yeye ndio president. Yeye ndiye anashikilia jinsi ambavyo pesa zinapelekwa kuelekea kwa counties. Uko sure atakuja kuwasikiliza na aweze kuwapea wana Mlima Kenya jinsi ambavyo wanahitaji? Ni kitu gani ambacho kimeweza kuwasukuma sasa hivi wamefufuka kutoka mahala ambapo walikuwa wamejizika kutokana na yale madanganyo ambayo walikuwa wamepewa na William Ruto? Sitaki niongee mengi. Hili ni funzo kwa viongozi wa Mlima Kenya, wajue kwamba waliweza kutumika ili kuweza kumweka William Ruto kwa madaraka, na sasa hivi wamekwisha chanuka, wameona kwamba Uhuru Kenyatta si eti kwamba alikuwa anataka aweze kusalia mamlakani. Unajua kile kipindi cha kampeni na BBI, William Ruto alikuwa anawaambia kwamba BBI inataka kuintroduce prime minister seat, kitu ambacho William Ruto anataka kuunda sasa hivi through haya mazungumzo ya ilikuwa inaitwaje? Hata nimesahau. Haya mazungumzo yenye alikuwa anafanya upande wa Bomas of Kenya. Anataka kuunda prime minister seat, anataka kuunda opposition seat, opposition leader seat, kitu ambacho kilikuwa kwenye BBI. Sasa unataka kuniambia kwamba William Ruto ataweza kuwasikiliza awapee pesa kulingana na jinsi ambavyo wanataka, ili hali kipindi cha BBI wao ndio walikuwa nakataa? William Ruto yeye ndiye alikuwa anaongoza watu ambao walikuwa nakataa. Hili ni funzo kwa wale viongozi ambao wanatumika, alafu baadaye kipindi ambapo wameweza kufungua akili, wamegundua kwamba Uhuru Kenyatta hakukuwa mbaya, ndio sasa hivi wanataka kupush BBI. Hili ni funzo kwa Mlima Kenya kwamba mliweza kumweka William Ruto kwa mamlaka, ndio sasa hivi mmeweza kugundua kwamba one man one vote shilling ilikuwa ukweli ama ilikuwa jambo la busara, na mtaonekana wajinga. By the way, wataonekana wajinga kipindi ambapo wana push kitu ambacho waliweza kukikataa. Ni kitu gani ambacho kimeweza kuwafanya sasa hivi wameweza kufufuka? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Je, unaona kweli William Ruto atakuja kuwapea one man one vote one shilling jinsi ambavyo wanapigania? Ili hadi kipindi cha BBI William Ruto ndiye alikuwa na oppose one man one vote one shilling. Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako.